Hapa kuna masala yameulizwa. Mwanamume anasema, mimi tuligombana na mke wangu, katika hasira hasira zile mke wangu akamwambia nishakuacha, nenda zako. Hakumwambia moja wala mbili, lakini akimwambia hivyo, kama hakumwambia moja wala mbili wala tatu, amwambia wewe si mke wangu, nishakuacha, nenda zako kwenu, hizo huwa ni ngapi? Hiyo huwa ni moja kisheria. Maadamu hakutamka talaka ngapi, hiyo huwa ni moja. Mwanamke akaenda zake, yeye akamwambia tena baada ya muda, akamwandikia barua ama kama ni message, akamwambia mimi kutoka leo tarehe fulani nishakuacha talaka zingine ngapi? Mbili. Lakini sasa huyu ndugu yetu anasema, mimi nataka kujua ustadhi, hizo talaka zimepita? Kwa sababu hata hizo mbili nilizomwandikia mimi sikumwandikia kwa kutaka kwangu, ni maneno ya watu, oh, usimwache moja mwache mbili zote, usimwache moja mwache mbili zote. Ndio mimi nikaandika ngapi? Mbili. Sasa ustadhi, nisaidie, huyo mke wangu ameachika kwa sababu nataka arudi, kwa sababu ana mtoto yonyonyesha, nataka arudi nyumbani. Tupenda kumwambia ndugu yetu huyu kwamba talaka ya kwanza aliyoitoa kwa hasira ilifanya nini? Ilienda moja hiyo, na ni bahati kwamba hukumwambia mbili wala tatu, lakini kule kunyamaza kwamba nimekuacha enda zako kwenu, ile ni moja imepita, kwa sababu namba ndogo kabisa katika namba ni ngapi? Namba ndogo katika namba zote ni ngapi? Si moja. Kwa hiyo kumwambia nenda nimekuacha, maadamu hukutaja namba moja, lazima ipatikaniwe, na kwa kuwa talaka haina nini? Haina mchezo. Kwa hiyo talaka ya kwanza ile ilipita, ndugu yangu, na talaka ya mara ya pili kwamba wewe ulikuja ukaandika message ama ukaandika barua kwamba mimi mke wangu baada ya hiyo moja nimekuongeza na hizi nyingine mbili ili zikamilike ngapi? Tatu. Tupenda kumwambia ndugu yangu huyu kwamba tatu zilifanya nini? Zilikamilika. Kwa hiyo huyu sasa si mke wako tena kwa sheria ya Kiislamu, huyu si mke wako tena, na hatoweza tena mwanamume huyu kumrejelea tena yule mwanamke mpaka huyu mwanamke aolewe na mume mwingine, aingiliwe kama tulivyosema katika darsa ya juzi. Baada ya kuingiliwa tena ipite kadara ya Mungu baadaye, kama ni miaka 20 au miaka 30, baadaye aachwe. Kisha tena baada ya kuachwa amalize eda. Baada ya kumaliza eda tena hapo utakuwa na chansi yako nyingine, kama utataka utamrudia. Lakini sheria kwa sasa ni kwamba wewe yule mwanamke si mke wako tena, talaka zako tatu zimefanya nini? Zimepita.